Hii ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 15 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kifo Mkononi, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu iliyopita ya 14 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo OCD wakati anaendelea tu na mahojiano ya familia hizi zote mbili, ghafla akapigiwa simu na RPC mkubwa wake wa kazi. Walimaliza kuzungumza, hapo ndipo tulipoishia. Karibu sana katika sehemu hii ya mwisho, sehemu ya 15. Alimaliza kuzungumza OCD na kisha alikata simu na kuwatazama wote mle ndani kwa awamu. Alianzia upande wa mzee Kisona na kumalizia kwa mzee Kazembe, ambako huko aliziona sura zilizokuwa zinatetemeka kwa uoga kwelikweli, na kisha alimtazama tena Joseph. Kijana, pole sana kwa usumbufu uliokupata, alizungumza pale OCD kwa sauti ya upole kabisa. Nimeshapoa afande, alizungumza pale Joseph na huku alikuwa na tabasamu. Hapo akina baba Semeni pamoja na mama Semeni sasa walikuwa wamejawa na aibu, walitulia tu kumsikiliza OCD atazungumzia kitu gani. Sasa bwana Joseph, unasemaje juu ya haya yote yaliyotokea? Maana umezalilishwa sana kwenye vyombo vya habari pia. Na jambo moja ambalo inabidi ulifahamu, una kibali cha kuwashtaki watu hawa kwa kukuchafua kwa tuhuma za uongo. Kiukweli wazazi wa Semeni walijua kwamba lazima maamuzi ya Joseph yangekuwa ni moto kwao. Hapo sasa mama Semeni alimtazama Joseph kwa macho ya huruma kweli kweli na upole. Wazazi wa Joseph nao sasa wakamtazama kijana wa Joseph, walikuwa wanasikilizia tu atatoa maamuzi gani. Semeni muda ule sasa alikuwa anatazama chini tu na huku alikuwa analia kwa kwiki mwenyewe. Joseph alimtazama Jennifer ambaye huyu hakuwa anajua chochote ambacho kilikuwa kinaendelea zaidi na kenyewe. Sasa akalimtazama tu Joseph na huku alikuwa kanatabasamu. Hapo sasa Joseph alimtazama babake wakagongana na macho. Ni kama baba Joseph alijua kabisa alichokuwa anawaza mtoto wake, na sasa alitabasamu na kumwonyesha ishara ya kuendelea tu kuzungumza kile ambacho atajisikia. Lakini kabla hajazungumza lolote, wote walishtukia sauti ya mabishano nje ya ofisi. Nasema kwamba kuna kikao kinaendelea huko ndani, huwezi kuingia, ilisikika sauti ya kiume ya askari wa mapokezi. Kwani mimi siruhusiwi kusikiliza hicho kikao? Ililalamika vile sauti ya kike ambayo Joseph alitambua kabisa mara moja. Hawezi kuingia dokta. Si unaona hao watu waliojaa huko nje hao? Nao sasa walikuwa wanatamani kuingia vile vile humo ndani kama wewe, lakini wamezuiliwa kwa sababu kikao ni cha familia mbili tu huko, alisisitiza vile yule askari wa kiume. Na mimi ni mwanafamilia wa Joseph Kisona, ilisikika ile sauti ya kike ambayo hii ilimfanya Joseph atabasamu, na wengine walishangaa kweli kweli na kujiuliza moyoni kwamba huyu alikuwa ni mwanafamilia gani. We binti, sasa utakuwaje mwanafamilia wa Joseph wakati wewe ni Mwarabu? Aliuliza vile huyu askari kwa namna fulani ya kuona kwamba yule binti alikuwa anatania. Nini sasa kinakushangaza hapa? Kwani Mwarabu huwa haolewi ama? Mpigie simu RPC na muulize kama namfahamu Dr. Elizabeth, na kisha muulize kama anastahili kuingia ama hastahili. Kwani huwezi kushangaa jinsi waandishi walivyong'ang'ania kunihoji hapa na kunipiga piga mapicha hovyo hapo nje? Sasa sauti ya Elizabeth ilikuwa ni yenye kuonyesha kukelekwa kweli kweli na usumbufu wa askari huyu ambaye alikuwa anampatia. Hapo sasa mle ndani watu wakazidi kushangazwa kweli kweli. Safari hata Joseph mwenyewe alishangaa kweli kweli kwa kauli ile ya Dr. Elizabeth. We askari, hebu mruhusu huyo dokta, alizungumza pale OCD, na hapo sasa ilisikika sauti ya askari. Ndio afande. Mara baada ya hapo sasa haikusikika hata sauti ya kumruhusu Dr. Elizabeth. Vilisikika vishindo vya viatu vya chini tu, yani sandals, zilikuwa zinakuja usawa wa ile ofisi, na siku chache baadaye wote walimuona binti mmoja mwenye kung'aa usoni na kupendeza mno alikuwa anaingia mle ofisini. Shikamoni jamani, aliamkia vile Dr. Elizabeth, na huku alikuwa anapiga nusu goti akiwa anatazama watu wote waliopo mle ndani kwa awamu. Hapo sasa alikutana na sura mbalimbali zikiwa katika hali tofauti tofauti. Wakati wazee waliokuwa wamekaa upande aliokuwa amekaa Joseph akiwa anamtazama kwa tabasamu, na upande wa pili aliwaona wanafamilia watatu ambao hawa walikuwa wanamtazama kwa mshangao usiokuwa na kifani, na huku sura zao zilikuwa zinaonyesha chuki ya wazi kabisa. Marahaba mwanangu, pole sana kwa matatizo, alijibu vile mzee Kisona baba yake na Joseph, na huku mke wake alikuwa anatabasamu bila kuitikia. Kwa kweli Mungu ashukuriwe sana, maana ametuokoa waja wake, Alijibu vile Dr. Elizabeth, na huku alikuwa anamtazama dada mjamzito ambaye huyu alikuwa anamtazama tu kwa macho ya mshangao na chuki, sambamba na wale wazee wawili wa kike na wa kiume ambao hawa pia walikuwa wamekaa karibu yake. Akawatambua kwamba huyu alikuwa ni Semeni pamoja na wazazi wake, maana alishawahi kusimuliwa na Joseph mkasa wake wote na mwanamke huyu. Karibu sana daktari, nimezungumza na RPC hapa, wacha tumalize kikao alafu mchukue mgonjwa wako. Alizungumza pale OCD, na hapo Joseph alimtazama Eliza kwa mshangao kweli kweli, na huko nako mamake na Joseph alikuwa anawatazama kwa awamu mwanae pamoja na binti yule kwa macho ya mshangao. Haina tatizo kabisa mheshimiwa, alijibu vile Dr. Elizabeth, na huko alikuwa anatabasamu. Njoo kae hapa mwanangu, aliita vile mamake na Joseph akimwonyesha kiti ambacho kilikuwa kimebakia jirani yake. Asante sana mama, alizungumza vile Elizabeth, na huko alikuwa anakaa karibu na mama Joseph. Wakati ule mtoto Jennifer alikuwa anamshangaa Dr. Elizabeth tu. Naenda kukaa na shangazi mzungu, alizungumza vile mtoto Jennifer, na huko alikuwa anajitoa kwa Joseph na kwenda kwenye miguu ya Elizabeth ambaye huyu alikapokea vizuri kabisa kwa kukataja jina, kwa sababu alishasimuliwa kila kitu na Joseph akiwa kule porini. Karibu ya watu wote mle ndani walicheka, kasoro familia ile yote ya mzee Kazembe peke yake, wao ndio hawakucheka. Haya mtoto umeshampata shangazi sasa eh? Alizungumza pale OCD na kisha alimtazama Joseph ambaye huyu alikuwa anatabasamu ya chini tu. Okay kijana, sasa tulikuwa tunakusubiri wewe tu tujue unaamua kitu gani kuhusu watu hawa waliokudhalilisha hawa. Alizungumza pale OCD akiwa anaonyesha mkono upande wa familia ya bwana Kazembe. Hapo Joseph sasa akajikoza kidogo na kisha kuzungumza. Afande, mimi binafsi nimeamua kuwasamehe tu kwa kunitangazia ubaya mbele ya jamii. Alizungumza pale Joseph kwa sauti tulivu kabisa na kuendelea kuzungumza kwamba angeweza kuchukua chumba chake ambacho alikodisha miaka miwili iliyopita na kumwachia Semeni akae pamoja na vitu vyote, kwa sababu mkataba wa chumba na risiti ya vitu vyote alivyonunua bado anavyo. Ningeweza kufanya hivyo afande, lakini sitofanya hivyo kwa sababu ya mjomba wangu Jennifer hapa. Alimaliza kuzungumza pale Joseph, na huku alikuwa anawatazama baba pamoja na mama yake ambao hawa walionyesha ishara ya kukubali kwa kichwa, na kisha alimtazama Dr. Elizabeth ambaye huyu alionyesha kuunga mkono pia maamuzi yale kwa kutabasamu. Wazazi wa Semeni na sasa walikuwa wameinamisha vichwa vyao chini tu kwa aibu, lakini kwenye mioyo yao walikuwa wanaapa kumkomesha siku moja, kwa sababu walionyesha kwamba hawakubali kabisa kushindwa, na walijua kabisa kwamba aibu inayowasubiria huko nje sio aibu ya karne hii ya 20 kabisa. Kwa upande wa Semeni sasa, yeye alikuwa amejinamia chini tu na huko machozi alikuwa anamtiririka, maana ukiachilia mbali yote aliyomfanyia Joseph mabaya, leo ndio alikuwa anagundua kwamba eti moyo wake ulikuwa unampenda sana kijana huyu, maana wivu uliomkamata muda ule baada ya kusikia yule binti wa Kiarabu mwenye hadhi ya udaktari akijinadi kwamba mwanafamilia wa Joseph, akimaanisha kwamba ni mke wa kijana huyu ambaye Semeni siku zote alikuwa anaamini kwamba hakukuwa na mwanamke mwingine anayekipasua kichwa cha kijana huyu zaidi yake. Alijikuta akiwa anaumia kweli kweli Semeni. Sawa sawa bwana Joseph, nadhani sasa kwa sasa utaendelea kutambuliwa kama shujaa pasipo doa lolote lile, maana RPC anatangaza kwamba hauna tatizo lolote na hizi shutuma hazikuwa ni za kweli kabisa, zote zilikuwa ni za uongo tu. Alizungumza pale OCD na kisha alitazama upande wake na Semeni. Bwana Kazembe, kutokana na jinsi tukio lilivyo, kuna vitu ambavyo hatuwezi kuvizuia kutendeka. Kwanza kabisa, mafuta ya gari ambalo lilitumika kumfuata Joseph kijijini Mpingi kwa tuhuma zenu za uongo. Kwa hivyo sasa wewe pamoja na familia yako, kasoro huyu mama mjamzito na mwenye mtoto mdogo, mtashikiliwa na jeshi la polisi na kufunguliwa mashtaka ya kulidanganya jeshi la polisi na kusababisha hasara ya mafuta ya gari na gharama zote mtatajiwa. Na wewe mwanamke hapo utatakiwa kuripoti kila siku asubuhi hapa kituoni, maana ni mmoja kati ya washtakiwa pia. Alizungumza pale OCD na kuwafanya baba yake na mama yake Semeni na hata Semeni mwenyewe washtuke sana na kutoa macho utadhani wameuwekewa ya bandia hivi. Lakini pili, mtahusishwa na kosa la jaribio la uporaji alilolifanya ndugu Kingo John Bosco, ambaye huyu kuanzia sasa hivi atawekwa chini ya ulinzi mkali wa polisi kule hospitali mpaka atakapomaliza matibabu na kuingizwa rumande akae na baba mkwe wake sasa. Hapo sasa kikaibuka kilio cha nguvu kabisa. Baba, tunaomba utusaidie, tumekosa jamani, tuone huruma baba yangu. Hiyo ilikuwa ni sauti ya mama Semeni ambaye huyu alikuwa analia kwa nguvu kweli kweli. Askari, watoeni hawa watu haraka sana, alizungumza pale OCD. Halafu na wale askari sasa wakaanza kuwaswaga kina Semeni ambao hawa Walikuwa wanataka hadi kumsahau mtoto Jennifer ambaye huyu aliwakimbilia, na huku yeye alikuwa anaanza kuangua kilio kwamba kumsaidia bibi yake pamoja na mama yake. Mzee Kisona, unaweza kwenda tu kupumzika, poleni sana kwa usumbufu mzee wangu, alizungumza pale OCD. Mheshimiwa, na sisi je? Aliuliza pale Dr. Elizabeth, na huku alikuwa anamshika mkono Joseph ambaye huyu kiukweli bado alikuwa hajamuelewa kabisa Dr. Elizabeth alikuwa na lengo gani na yeye. Oh, okay, nilisahau Joseph, utakuwa chini ya huyo daktari wako kuendelea na matibabu, lakini unatakiwa kuripoti kwa RPC mara ukihitajika hapo kesho, alizungumza pale OCD na kumfanya Joseph aduae. Unashangaa nini bwana? Hiyo ni amri, twende bwana, alizungumza pale Dr. Elizabeth na huku alikuwa anamvuta mkono wa Joseph. Eti mama, kwani huyu Joseph anaumwa nini? Aliuliza vile mama Jose, na huku baba Jose alikuwa pembeni anatabasamulia chini tu. Samahani mama, kwa sababu huwa haturuhusiwi kabisa kutangaza matatizo ya ugonjwa, alijibu vile Dr. Elizabeth kwa sauti ya chini na upole kabisa. Okay, sawa, sasa mna usafiri kweli wa kwenda huko hospitali? Aliuliza vile baba Joseph. Usafiri upo, hiyo haina tatizo, alijibu vile Dr. Elizabeth haraka haraka. Elisa, niache bwana, nita, alizungumza vile Joseph kwa kunong'ona. Una wasiwasi gani bwana wakati naenda kukupatia dawa mimi? Alijibu vile Elizabeth kwa kunong'ona pia, na huku alikuwa anaelekea nje. Joseph alichanganyikiwa kwa kitendo kile cha Dr. Elizabeth kulazimisha matibabu, wakati yeye aliona kwamba alikuwa ameshapona tayari, maana tayari alikuwa ameshapita masaa kadhaa bila kusimamisha tena dudu yake. Hapana bwana, mimi nimeshapona bwana, mimi sitaki kwenda hospitali, alizungumza pale Joseph ambaye huyu alikumbuka tiba aliyokuwa ameambiwa mara ya mwisho kwamba ilikuwa ni kukata mishipa ya dudu na pengine isingesimama tena. Zaidi ya hapo alitakiwa apate mwanamke ndipo dudu itulie. Alikuwa anaamini kwamba Dr. Elizabeth alikuwa anataka kumsagizia kwa wanawake kama ambapo ilikuwa mara ya kwanza. Una kichani ni wewe? Ama unajisikia raha kusimamisha tu mdudu wako kila saa? Ama umeshapata kidemu? Aliuliza pale Dr. Elizabeth kwa mnong'ono ambao walikuwa ametawaliwa na hasira nyingi ndani yake. Ha! Nimekubali basi, lakini hakuna kademu kokote kale, alizungumza pale Joseph kwa kunong'ona, na Elizabeth sasa aliitikia kwa kichwa kukubaliana na Joseph ambaye huyu alimkumbuka yule kijana dereva taxi na kisha kumgeukia. Kaka, nakushukuru sana kwa msaada wako ulionionyesha. Naomba basi wapeleke wazee nyumbani, nadhani kesho tutaonana kwa malipo yako ya usafiri. Na pia tutazungumza zaidi kuhusu mambo mengine mengi, tusiweze kukuacha hivi hivi kaka, alizungumza pale Joseph ambaye huyu licha kwamba alikuwa na milioni kadhaa kwenye begi ambalo alikuwa amelisahau kule kwa Elizabeth, lakini pia alikuwa na pesa za malipo ya kazi ya ulinzi wa amani huko Sierra Leone ambazo hizi zilikuwa ni zaidi ya milioni 40 zinamsubiria benki tu. Haina shida kabisa kaka, kwa sababu hata usafiri wa leo nilikuwa nimejitolea tu kuwasaidia wazee wangu kuja hapa kituoni, alizungumza pale huyu dereva taxi. Wakati wake na mzee Kazembe pamoja na mke wake wakigawana vyumba vya mahabusu, Semeni alionekana akiwa anatoka nje ya jengo la polisi akiwa anashambuliwa na mianga ya kamera za waandishi wa habari na kelele za mizomeo kutoka kwa wananchi, na huku wengine pia wakorofi walikuwa wanaanza kumzongazonga kwa lengo la kumzuru, kiasi cha polisi sasa kumsaidia kumtoa hapo yeye pamoja na mwanae na kumrudisha ndani. Na wakati ule ule sasa akaonekana kuanza kujisika maumivu ya tumbo. Wakina mama Josefu wakachukua jukumu la kumkimbiza hospitali kwa gari la dereva taxi huyo, na huku Josefu alikuwa ameshikiliwa na Dr. Elizabeth, na walitoka nje kwa msaada wa polisi, japo picha zilipigwa nyingi tu, lakini hakukuwa na mahojiano yoyote mpaka walipoingia kwenye Land Rover Discover na kuondoka zao pamoja na kina Twaribu, na safari ikaelekea kule Bethel Hospital. Masaa matatu baadaye, mama pamoja na baba Semeni wakiwa ndani ya vyumba vya mahabusu walipewa taarifa kwamba binti yao Semeni alikuwa amejifungua mtoto wa kiume. Mzigo mwingine huu, safari hata sijui kabisa atasaidiwa na nani yani. Waliwaanza vile wazazi wa Semeni ambao walicha chuki juu ya Joseph pamoja na familia yake yote, waliuona umuhimu wake, maana baada ya kumfikisha hospitali mzee Kisona pamoja na mke wake walisubiria mpaka walipoambiwa kwamba binti huyu alikuwa amejifungua, ndipo sasa walipohakikisha kwamba yuko salama na wao kumchukua Jennifer na kisha kuondoka naye wakitumia taksi la dereva wa Joseph. Walipitia polisi na kutoa taarifa ile iwafikie wazazi wa binti huyu, na kisha wakaenda nyumbani kwao na binti Jennifer ambaye huyu hakuonyesha wasiwasi wowote kabisa, tofauti na tabia za watoto wengine wanapotenganishwa na wazazi wao. Yeye alikuwa anafurahia kabisa kuwa nyumbani kwa mzee Kisona.
John Bosco Kingu naye sasa akiwa amepumzika zake kwenye kitanda chake pale hospitali, mara akashangaa kuona polisi walikuwa wamefika pale na kumvalisha pingu mguuni, wakaiunganisha na kitanda pale pale. Mwenzake hakuwa amelazwa kwa sababu yeye hakuwa na majeraha kama yake ambayo Bwana Kingu alikuwa amesababishiwa na Bwana Joseph Kisona. Hapo sasa Bwana Kingu akajikuta akiwa anapiga kelele. Jamani, kwani mimi ndio mhalifu? Mimi na familia yangu ndio tumevamiwa na kupigwa. Alizungumza vile Bwana Kingu kama vile alikuwa amemeza cherehani hivi, lakini alishangaa kuona kwamba wale polisi ndio kwanza walikuwa wanacheka kidogo, na kisha mmoja alisogeza kichwa chake karibu yake na kumnongoneza. Kijana, unazidi kufanya makosa zaidi kwa kuzungumza uongo. Kwa ufupi ni kwamba umeingia chumbani kwa mama mkwe. Na tena shukuru tu hayo majeraha ulionayo, maana mpaka sasa lazima ungeyapata zaidi ya hayo. Mpaka hapo Bwana Kingu akajua kwamba kilikuwa kimeshanuka, na alidhibitisha hilo mara baada ya yule askari kumaliza zaidi. Na mbaya zaidi sasa umewasababishia wazee wa watu matatizo, mpaka sasa wapo mahabusu kwa ushenzi wako wewe pamoja na mke wako. Alizungumza vile huyu polisi ambaye alimwambia kwamba watakuwa pamoja mpaka atakapopata nafuu na sio kupona ili aende mahabusu. Hapo sasa Kingu akajikuta akiwa anaanza kulegeza midomo kama mtoto anayejiandaa kuangua kilio mara baada ya kunyimwa kitu fulani hivi ama kuzomewa. RPC yeye bado alikuwa peke yake tu ndani ya ofisi yake akiwa anaendelea tu kuzikagua picha ambazo zilikuwa zinaendelea tu kutuma kwenye simu yake. Jamani jamani, hivi huyu kijana kweli ni binadamu ama? Alikuwa anazungumza pale RPC kwa mshtuko kweli kweli kiasi cha kumshtua hata sekretari wake ambaye huyu alikuwa anaingia ofisini haraka. Ndio afande, kuna tatizo? Aliuliza pale sekretari kwa RPC. Hebu ona, hii kweli ni haki ya binadamu kweli hii? Aliuliza pale RPC, na alikuwa anamuonyesha picha ya mtu aliyechinjwa shingo kabisa na huku miguu yake ilikuwa haipo pichani. Zaidi ni vibudi tu vya juu ya magoti ndivyo vilikuwa vinaonekana. Mama yangu. Afande, kwani huyu alikutana na simba ama chui? Aliuliza pale huyu polisi kwa mshangao kweli kweli. Si bora tangekutana na hawa labda angejitetea. Amekutana na mwanajeshi huyu. Hebu ona na hii. Alizungumza pale RPC na alikuwa anamuonyesha picha nyingine ambazo hizi zilifanya huyu askari atangaze kuto kutumia kitoweo cha nyama kwa siku za karibuni. Lazima tufanye jambo kwa huyu mwanajeshi, alizungumza pale RPC. Saa 4 za usiku gari aina ya Discover jeusi lilisimama nje ya nyumba ya Dr. Elizabeth. Haya, tushuke sasa ukaoge kwanza na kisha upate matibabu. Alizungumza pale Dr. Elizabeth akiwa anamtazama Joseph ambaye huyu alikuwa amekaa siti ya nyuma pamoja na vijana wawili wa Kiarabu, na huku Dr. Elizabeth alikuwa amekaa mbele na Abduri. Bila ubishi Joseph alishuka sambamba na Elizabeth mwenyewe, lakini kabla hawajaondoka Abduli akakumbuka jambo. Samahani Dr. Elizabeth, hivi naweza kuendesha gari? Aliuliza pale Abduri. Elizabeth alishika kidogo. Hapana, siwezi kuendesha. Kwani vipi? Alijibu vile Elizabeth na kisha kuuliza. Sisi kesho mchana tunaondoka kuelekea Dar es Salaam kumpokea mgeni. Kwa hivyo sasa inabidi tukuachie hili gari kwa ajili ya matumizi yako mwenyewe, alizungumza pale Abduli. Hey, sasa mbona mimi sijawahi kabisa kumiliki gari wala sijui hata kuendesha? Labda atakuwa ananisaidia Joseph, alizungumza pale Elizabeth na huku alikuwa anaonyesha furaha ya wazi kabisa. Usiwaze kabisa kuhusu gari. Kuna magari hapo bandarini Dar es Salaam ilipangwa baada ya kumaliza utata huu ukabidhiwe mawili kwa ajili ya matumizi yako mwenyewe na mengine kwa ajili ya hospitali pamoja na mjomba Leonard, alizungumza pale Abduli, na kisha walikubaliana kwamba kesho mapema watawasiliana na wazazi wa Joseph, wakaliacha gari pale kwao, na kisha wale dereva wa taksi sasa atakuja kulileta huko Betare Hospital. Wakati huo sasa huko ndani Dr. Leonard alikuwa amelala kwenye kitanda chake akiwa anasubiria damu iishe kwenye kifuko chake. Alikuwa anawaza kwa raha juu ya jambo hili lililopita na jinsi alivyofanikiwa kulimaliza jambo hili. Aliwaza pia juu ya rafiki yake Bwana Arthur Ntandara kwa kitendo cha kumgeuka na kutaka kuichukua roho yake. Alikuwa anafikiria haya yote Bwana Dr. Leonard. Nilikuwa mjinga sana mimi kuto kugundua mapema, alikuwa anawaza vile babu kidevu wa zamani ambaye sasa alikuwa amelazwa kwenye hospitali yake yeye mwenyewe. Alikuwa anaendelea kuwaza mzee huyu akiwaza juu ya mwanae na hatari aliyoifanya juu ya binti yake huyu kiasi cha kumhatarisha kabisa hata maisha yake. Yani bila kuwepo yule kijana sijui hata ningekuwa nalia kwa lugha gani mida hii. Alikuwa anawaza vile Dr. Leonard akiwa anacheka kidogo kabla hajajisabia mwenyewe.
Nilianza kutoa usia kabisa, maana nilijua na kufa pale. Babu Kidevu alikuwa anaendelea kuwaza tu. Halafu kenye kanazungumza kabisa wasazani ka daktari. Eti risasi ya tumbo inaweza kukaa siku 7 bila kutibiwa. Nikajua fix tu ile kananipatia moyo. Na kumbe kweli bwana kama niokoa. Alicheka kidogo baba Eliza na kutulia kidogo. Alafu kwa jinsi anavyomjali sijui kama alimwacha salama kabisa kule polini. Aliwaza vile Babu Kidevu akikunja sura ya machale hivi. Ila haina ume kabisa hiyo. Hata kama bado hajafanya lolote mimi nitakuwa kuwadi. Lazima yule kijana atakuwa anampenda tu mwanangu. Na vile alivyo mzuri. Alizungumza vile babu na alikuwa na tabasamu. Nawaza upuuzi tu hapa. Kwani mtoto anafundishwa na nani kunyonya? Ukimwekea ziwa mdomoni yeye mwenyewe anaanza kunyonya. Hata kama amezaliwa sekunde iliyopita tu anaweza kunyonya. Alizungumza pale Babu Kidevu ambaye huyu sasa alikuwa amehamishiwa kwenye chumba cha peke yake chenye kila kitu, na huku kikoba chake kilikuwa kitandani kwake tu. Wakati yeye akiwa anawaza hayo yote, huko nyumbani kwa Dr. Elizabeth mambo yalikuwa tofauti kabisa. Maana Joseph alikuwa ndio kwanza anatoka kuoga kwenye bafu la wote, na kwa alikuwa amejifunga taulo ambalo alikuwa amepewa na Dr. Elizabeth ambaye sasa alikuwa anamalizia kuanika nguo zake ambazo alikuwa amezifua kwa mashine ya kufulia pamoja na nguo za Joseph ambazo hizi alikuwa amezifua kabla hajaenda kuoga. Joseph alisimama na kisha kumtazama mwanamke huyu aliyevalia gauni lake lile lile. Vipi, mbona umesimama kama askari, hujui pa kwenda? Aliuliza vile Dr. Elizabeth, na huku alikuwa anamalizia kuanika na kumtazama Joseph. Lakini macho yake yalipokutana na macho ya Joseph, Elizabeth alishusha macho kwenye kifua cha kijana huyu ambaye leo hii ndio ameweza kumwona vizuri kabisa, maana kule polini hakuweza kupata kabisa nafasi kama hii. Nimekuwa ni mjinga sana kukubali kuogea huko, alizungumza pale Joseph kwa sauti ya kinyonge kidogo. Kwa nini umesema hivyo Jose? Ina maana kwamba hutaki kuja kumaliza hilo tatizo lako? Aliuliza pale Eliza kwa mshangao kidogo, na kwa alikuwa anajitahidi kukopesha macho yake asitazame mwili wa Joseph, kwa sababu alihisi kwamba kunaweza kutokea jambo. Maana kila ambapo alikuwa anatazama mwili wa kijana huyu alikuwa anahisi kama kuna kitu kilikuwa kinamsisimua hivi kwenye mwili wake. Sasa unadhani mimi nitakaa na hili taulo mpaka saa ngapi hapa? Aliuliza pale Joseph kwa sauti ya kujilaumu. He, muone kwanza. Yaani unafuu wako na uona sio muhimu zaidi ya nguo? Aliuliza pale Elizabeth kwa sauti ya mshangao kidogo. Kwa sasa nikitibiwa nitabaki hivi hivi bila nguo au? Aliuliza pale Joseph ambaye huyo mpaka sasa hakuwa anajua tiba atakayopewa ni tiba ya vidonge ama ilikuwa ni sindano. Niondolee ujinga wako hapo bwana. Usiogope kuua, alafu uje kuogopa kukaa uchi. Basi utavaa gauni langu, mbona mimi nilivaa nguo zako kule porini? Alijibu vile Elizabeth ambaye huyo alitembea kidogo akimpita Joseph ambaye huyo alikuwa anacheka kidogo kwamba maneno ya Elizabeth yalikuwa anachekesha tu, ambaye huyo alionekana kuzoeana kweli kweli. Subiri hapo hapo nakuja, alizungumza pale Elizabeth, na alikuwa anaendelea tu kutembea kuelekea upande wa chumba kimoja kati ya vinne vilivyomo humo ndani, sio kile ambacho Joseph alibadilisha nguo wakati wa kwenda kuoga. Joseph alimtazama Elizabeth ambaye huyu alienda na kusimama kwenye mlango wa kile chumba na kisha kufungua na kuingia ndani yake. Yeye alibaki akiwa amesimama tu pale pale. Alianza kukumbuka jinsi alivyomuona Semeni akiwa analalamika uchungu wa tumbo lake na hata wazazi wake walivyojitolea kumsaidia kumpeleka hospitali. Yaani hata sijui nilidanganyika vipi kuwa na yule mwanamke yule tena. Alikuwa anawaza vile Joseph ambaye huyu alikuwa amesimama pale kwenye korido bila kujua alikuwa anasubiria kitu gani. Mara kaona mlango ulikuwa unafunguliwa kidogo, halafu Eliza alichungulia kidogo kiasi cha kuonekana kichwa peke yake kama alikuwa anataka kusema kitu hivi, lakini alizidiwa na kitu kama aibu hivi. Akaisha kutabasamu tu na kutazama chini, na kisha aliinua uso wake na kumwonyesha Joseph ishara ya kumuita, na kisha yeye akarudi ndani ya chumba hicho. Hapo sasa Joseph akiwa katika hali ya mshangao alitembea taratibu kuelekea kule ambako alikuwa ameitwa. Sasa kama daktari wa kunitibu mimi anaibu hivi itakuwaje? Alikuwa anawaza pale Joseph ambaye huyu alizania kwamba kule ambako alikuwa anaitwa labda pengine ndio kwenye chumba cha matibabu ambacho kiliwekwa katika nyumba hii ya dokta mkuu. Ama katakuwa kanataka kunichungulia nini, mbona kana aibu hivi? Mimi sitoweza kukubali kabisa. Alikuwa anawaza pale Joseph ambaye sasa alishaufikia mlango wa chumba hiki ambacho mlango ulikuwa wazi kabisa. Akazama ndani na kujikuta alikuwa ndani ya chumba kizuri cha kulala Kilikuwa na mwanga wa taa iliyokuwa na mwanga hafifu nyekundu, na kila kielelezo kwamba kilikuwa ni chumba cha Dr. Elizabeth mwenyewe, maana ukiachilia mbali harufu nzuri ya perfume. Lakini pia Joseph akiwa amesimama ndani ya chumba hiki alizungusha macho yake na kukikagua chumba kile, akianza kitanda kilichotandikwa vizuri kwa shuka jeupe yenye ua rangi ya tofauti tofauti. Lakini pia kulikuwa na mito minne mikubwa na miwili midogo ikiwa na umbo la love, na kulikuwa na warembo fulani fulani hivi kwenye pindo zake. Kulikuwa na kabati lenye kioo kikubwa mbele ya vipodozi mbalimbali, na kulikuwa na nguo chache zikiwa suti za kike zilizotundikwa kwenye milango iliyofungwa ya kabati kubwa la nguo ambalo lilikuwepo pia humo ndani. Chini pia Joseph alikuwa amekanyaga zulia safi kabisa la sufi. Ina maana kwamba ameniingiza chumbani kwake, aliwaza pale Joseph, na huku alikuwa anamtazama Elizabeth ambaye huyu alikuwa amesimama pembeni yake na huku alikuwa ametizama tu pembeni. Alikuwa anaonekana kuona aibu. Hapo sasa Joseph akajikuta akiwa anashindwa kabisa kuzuia dudu yake ambayo hii ilianza kufanya fujo pale pale kama vile mtoto ambaye anajifunza kusimama kwenye vitu. Alikodoa macho tu na kumtazama Dr. Elizabeth ambaye sasa alikuwa amevalia kigauni chepesi sana cha pinki cha kulalia kilichokuwa na kuangaza kila kitu cha ndani. Kilikuwa kinaonyesha chupi yake aina ya bikini ambayo hii alikuwa amevalia kwa ndani kama aliyeshikwa kigugumizi hivi. Bwana Joseph alimwona Elizabeth akiwa anajichezea chezea mkono wake na huku mara acha akimtazama na kukopesha macho, na kisha ni kama ambaye alikuwa amekumbuka kitu hivi. Dr. Elizabeth aligeuka na kisha kuliendea kabati la nguo, akainama na kisha kufungua drawer ya chini na kusababisha makalio yake Dr. Elizabeth yaonekane vizuri kabisa kwa jinsi ambavyo alikuwa amebinuka. Hapo sasa Joseph akakodolea macho msambonda wa Dr. Elizabeth ambaye huyu alikuwa anapekwa ndani ya ndoo iliyokuwa na dawa nyingi nyingi hivi. Aliibuka na chupa moja iliyokuwa na maji maji ndani yake. Ilikuwa na picha ya mama mjamzito imeandikwa Easy Beth. Lakini huko nako Joseph alikuwa na hali mbaya kweli kweli, maana dudu ilikuwa imeshaanza kumuuma kutokana na kusimama kupita kiasi. Dr. Elizabeth alisimama na kisha kumtazama Joseph, na kwa alikuwa anacheka mwenyewe kicheko ambacho kilikuwa kimechanganyikana na aibu nyingi kweli kweli. Umenifanyia makusudi, si ndio dokta? Alizungumza pale Joseph ambaye sasa alikuwa anajishika kwenye dudu na kuinama kidogo kusikilizia maumivu. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba dokta aliendelea kucheka kicheko chake kile kile pia. Sasa utatibiwa vipi kama haijasimama? Alizungumza pale Elizabeth, na kwa alikuwa anajichekesha mwenyewe. Na kisha sasa kalifua taulo kiunoni kwa Joseph na kusababisha kijana huyu abaki vile vile kama alivyozaliwa. Joseph alidua kweli kweli na kumtazama Dr. Elizabeth kwa hasira, lakini alimuona ndio kwanza alikuwa anamkabidhi lile kopo lenye maji maji. Hii itasaidia kwa sababu hautoniumiza. Joseph akalifungua lile chupa na kisha kutaka kulipeleka mdomoni. Elizabeth akamzuia. Hiyo sio ya kunywa bwana, alizungumza pale Elizabeth, na huku alikuwa anamwachia mkono na kisha akainama na kulipandisha gauni lake na kisha akaikamata ile chupa aina ya bikini na kuishusha kabisa. Joseph akiwa hajaamini kile ambacho kilikuwa kinafuata na Dr. Elizabeth alimwona alikuwa anapanda kitandani na kulala chali kabisa, na kisha alipandisha kigauni chake na kulaza kiganja cha mkono wake kwenye kitumbua chake ambacho hiki kilikuwa na nywele za wastani. Kichwa chake alikuwa amekigeuzia upande wa ukutani tu. Nipake huku basi, lakini taratibu, alizungumza pale Elizabeth kwa sauti iliyojaa aibu, na huku bado uso wake alikuwa amegeuzia ukutani tu. Joseph akiwa amekamata ile chupa ya mafuta na mkono mwingine alikuwa amezuia dudu yake, alibaki tu anamkodolea macho Dr. Elizabeth. Kwa hiyo unamaanisha? Ni kama Joseph alikuwa na kigugumizi kikali sana kwa jinsi ambavyo alikuwa anazungumza. Hapo sasa Dr. Elizabeth alijaribu kumtazama Joseph, lakini ikashindikana zaidi. Dr. Elizabeth alitazama tena kule kule ukutani na kumwonyesha Joseph ishara ya kumuita kwa mkono. Hapo Joseph sasa, ambaye hakuamini kabisa ambacho alikuwa anakiona mbele yake, alijaribu kusogelea kitanda kile kizuri na kupanda juu yake taratibu, na chupa ile ya yale maji ilikuwa mkononi tu. Ngoja kwanza, alizungumza pale Dr. Elizabeth, na huku bado alikuwa anatazama pembeni. Unakumbuka nilivyokuambia kule porini? Aliuliza pale Dr. Elizabeth kwa sauti nyembamba iliyokuwa na kujaa aibu hivi. Joseph ambaye sasa alianza kuyasahau maumivu yake ya dudu, alijaribu kuvuta kumbukumbu ya kile ambacho alikuwa ameulizwa. Ulisema kwamba utanipatia tiba tukifika, alizungumza pale Joseph, lakini Eliza alikataa kwa kutikisa kichwa. Hebu ndoa kwanza mikono yako nione, Alizungumza pale Elizabeth na huku alikuwa ameficha uso wake. Joseph kwa kusita sita aliondoa mikono yake kwenye dudu yake. Elizabeth taratibu sasa akatoa mkono wake ambao huwa alikuwa amefunika kwenye kitumbua na kuupeleka kwenye dudu ya Joseph. Alishika kidogo akacheka na huku alikuwa anaondoa mkono wake haraka. Ungesema kwamba labda pengine alikuwa ameshika mdudu wa kuogopesha hivi. Niguse tena? Aliuliza vile Elizabeth na huku alikuwa anacheka cheka mwenyewe. Iguse tu wala usijali, alizungumza vile Joseph na huku alikuwa amepiga magoti pembeni ya Dr. Elizabeth ambaye huyu alikuwa amelala chali. Hapo sasa Elizabeth alipeleka tena mkono wake kwenye dudu ya Joseph. Safari akaishika kabisa na huku alikuwa anacheka cheka mwenyewe. Ina joto kumbe, alizungumza vile Dr. Elizabeth akiwa anaendelea tu kuikamata dudu ile iliyojaa vyema kabisa kwenye mkono wake. Akaichezea kidogo kiuoga uoga. Hapo sasa ile bwana Joseph alikuwa anapeleka mkono wake mmoja kwenye kifua cha Elizabeth. Alishika chuchu ya ziwa la kushoto la binti huyu mrembo. Elizabeth alianza kuhisi msisimko kwamba huu hajawahi kabisa kuupata tangu amezaliwa. Jose, hujakumbuka bado nilichokuambia mimi kule porini? Aliuliza tena vile Elizabeth kwa sauti ya msisimko akiwa anageuza uso wake na kumtazama Joseph kwa macho ya kilevi. Sasa kitumbua chake kilikuwa wazi kabisa. Sikumbuki ulisema nini, labda ungenikumbusha, alizungumza vile Joseph kwa sauti tulivu kabisa, na huku alikuwa anaendelea tu kuchezea chuchu ya mwanamke huyu, maana alikuwa ameshajua tiba ambayo anaenda kupewa ilikuwa ni kula tu kitumbua cha binti huyu. Nilikwambia kwamba utafuata maelekezo kutokea kwangu. Inabidi unifundishe taratibu, mwenzako sijawahi kabisa kufanya, alizungumza vile Dr. Elizabeth kwa sauti ile ile ya kivivu akiwa anaongezea na kicheko cha kivivu pia. Macho yake yalikuwa yanazidi kuwa mazito yakizidiwa na msisimko ambao alikuwa anaupata. Ina maana kwamba hujawahi hata kufanya na mchumba wako yule? Aliuliza pale Joseph ambaye licha kwamba dudu yake ilikuwa imesimama sana, lakini hakuwa anasikia tena maumivu kama ya mwanzo. Mchumba wangu mimi ndio wewe hapo, na ndio ambaye unastahili kunifanya, alizungumza pale Eliza, na kwa alikuwa anazidi kusikilizia tu mkono wa Joseph ulikuwa anachezea chuchu zake ambazo hizi zilikuwa zimefunikwa na kitambaa chepesi cha gauni lake la kulalia, kabla hajamuona akiwa anasogeza mdomo wake kwenye midomo yake na kuanza kunyonya na mate, kitendo ambacho kilitokea bila wao hata kutarajia, na kujikuta walikuwa wanafurahia kinywaji hicho binafsi ambacho hiki ilikuwa ni mara yao ya kwanza kabisa wote kukipata. Lakini wakajikuta walikuwa wanang'ang'aniana na huku Eliza alikuwa anashikilia kichwa cha Joseph na kuendelea tu kumnyonya ulimi, na huku Joseph alikuwa anamlainisha Elizabeth kwa juu na kusababisha viungo vyao kukutana. Eliza alihisi dudu ya Joseph ilikuwa imelala juu ya kitumbua chake kabisa. Akiwa mwenye maumivu makali sana, mwenyekiti Ntandara akiwa ndani ya chumba cha wagonjwa walio katika hali mbaya, alikuwa anapiga kelele tu za maumivu makali ambayo alikuwa anayapata. Alikuwa analia kweli kweli kwa uchungu mkubwa mwenyekiti huyu kwa kupoteza miguu yake na kuumbuka katika jambo hili ambalo alikuwa amelianzisha miaka mingi sana iliyopita. Jamani, naomba nipeni dawa ya kutuliza maumivu, alikuwa anapiga kelele vile bwana Arthur Ntandara, ambaye huyu hakupata jibu lolote mle ndani kwa sababu alikuwa peke yake kabisa mle ndani, amefungwa pingu kwenye mkono wake wa kushoto. Zaidi alikuwa anasikia vicheko kutokea nje ambavyo hivi vilikuwa ni vicheko vya polisi ambao walikuwa wanafanya ulinzi wa eneo hilo la hospitali. Wakati wa sasa huko mjini, wajumbe wa chama chake walikuwa na kikao cha dharura sasa. Ilikuwa ni mara baada ya kupata taarifa iliyoeleza kwamba mwenyekiti alikuwa anashikiliwa na polisi kwa kuhusika moja kwa moja na upangaji wa njama za mauaji yaliyotokea. Yaani hapa tumepoteza uaminifu wetu wote kwa wananchi. Sijui kama tutabakia na wanachama hapa, alizungumza vile katibu wa chama hiki cha wanyonge. Yaani hapa hakuna cha kufanya tena, ni kukaa kimya tu na kukwepa waandishi wa habari basi, alishauri vile mbunge. Baba Jose, hapa naona mimi kuna walazima wa kumtafutia mke Joseph. Unajua naweza kumfuata tena Semeni kwa mara nyingine, alizungumza vile mama Joseph, na huku alikuwa na mume wake kitandani na kumtoto Jennifer, yeye alikuwa pembeni yao ameshapitiwa na usingizi. Wewe kwani hujui kama ameshapata mchumba tayari? Aliuliza vile baba Joseph, na huku alikuwa anacheka kidogo mwenyewe. Mchumba kwani wewe umemjuaje? Na umemwona wapi? Mbona mimi sijamuona? Aliuliza vile mama Joseph kwa mshangao wa kutokuamini kabisa. Wewe hujamuona yule binti Mwarabu Dr. Elizabeth yule alivyokuwa anamng'ang'ania Joseph? Alizungumza vile baba Joseph.
Lakini si alisema kwamba anaenda kumtibu kwa sababu anaumwa? Aliuliza vile mama Jose, na huku alikuwa anaacha tabasamu la mshangao. Unajua mtoto wako anachoumwa na kitu gani? Aliuliza vile mzee Kisona, na mama Jose alikataa kwa kichwa kwamba alikuwa hajui. Basi mimi nilipopiga simu kwa babu yake kule kijijini na kuuliza tatizo la Jose mpaka akaenda hospitali, nikaambiwa kwamba alitafuna ile dawa ya kuongeza nguvu za kiume ile. Alisimulia vile baba Joseph kumweleza mke wake kama ambavyo alikuwa amesimuliwa. Kwa hivyo sasa anaenda kutibiwaje? Aliuliza vile mama Jose, na huku alikuwa anacheka kwa nguvu. Sasa Joseph Kisona aliachia mdomo wa Eliza na kupeleka kwenye kitumbua. Hapo sasa Eliza alitulia tu kwa makini kusikilizia anachofanya Joseph kilikuwa ni kitu gani. Kwenye kitumbua chake alikuwa anahitaji kufanya kitu gani. Akaona jinsi anavyojonya kikunde na kukimong'onya kama pipi. Hapo sasa Elizabeth akiwa anasikia utamu usiokuwa na kiwango, alikikamata kichwa cha Joseph na kukishika kwa nguvu kweli kweli, na kwa alikuwa anatikisa kiuno taratibu. Dakika mbili tu mbele, Elizabeth aliomba pako yale maji maji ambayo yalikuwa ni mafuta yanayotereza sana. Wakati ule nje ya nyumba yao sasa polisi walionekana wakiwa wanazunguka huko na kule kufanya doria. Walikuwa wanahakikisha usalama wa eneo hilo lote la Bethereu na kuwa salama. Lakini ghafla wakasikia sauti. Ama inauma. Ilikuwa ni kelele ya kilio kikubwa sana cha kusikilizia maumivu kama ya kuumizwa hivi ama kuchomwa kikitokea kwenye dirisha moja la vyumba vya Dr. Elizabeth. Haraka sana sasa polisi wanne walikimbilia upande ule. Walikuwa wanajua pengine Dr. Elizabeth alikuwa amekutwa na kitu kibaya. Walipofika karibu na dirisha palipotokea kelele ile ya daktari, wakasikia zaidi kelele. Oh, inauma Jose, taratibu taratibu, inauma. Polisi walisikia sauti ya Dr. Elizabeth ilikuwa inalalamika hivyo kwa maumivu. Polisi wale walitazamana tu kwa mshangao, maana walihisi kulikuwa na jambo jingine linaendelea na sio uvamizi kama ambavyo wao walikuwa nafikiria. Fanya taratibu basi Jose, mwenzako sijawahi. Hapo sasa ndipo polisi waliondoka taratibu pale dirishani na kuachia wenzao wafaidi tu mautamu. Haikuwa rahisi kabisa mwanzo, japo baada ya dakika kama mbili tatu na huku alikuwa anapumzika mara kwa mara na kupaka yale mafuta sehemu zao nyeti, Eliza sasa alianza kusikia utamu, na kwa kweli Eliza hakuwa na siri kwa hilo. Akamjulisha mpenzi wake kabisa. Naanza kusikia utamu Jose, fanya taratibu, fanya taratibu. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth kwa sauti ambayo ilikuwa inatokea puani kabisa. Usiku huu ulikuwa na usiku mgumu sana kwa mzazi Semeni, kwa sababu alikesha akiwa analia kwa uchungu kwelikweli kwa kujiona kwamba alikuwa na bahati mbaya katika maisha yake yote. Maana licha ya kumkosa mwanaume ambaye alikuwa anaonyesha kumpenda kutoka siku nyingi, lakini pia amepata mwanaume wa ajabu kweli kweli ambaye kila siku alimgeuza ngoma ya kumpiga tu, na sasa amesababisha wazazi wake kuwekwa mahabusu mpaka sasa hivi. Jose, basi na mimi naomba unifundishe kuua, alizungumza pale Elizabeth ambaye sasa alikuwa amejilaza. Hata sijui nashika nini hapa. Alizungumza vile Elizabeth ambaye sasa alikuwa amejilaza kifuani kwa Joseph akiwa uchi wa mnyama kabisa, maana hata gauni ambalo alikuwa amelivaa mwanzo lilivuliwa bila hata yeye mwenyewe kujua. Kwa nini unasema hivyo Elizabeth? Kwamba nadhani kuwa ni vizuri ama? Aliuliza vile Joseph ambaye huyu alikuwa anachezea nywele za mpenzi wake. Huwe nifundishe tu, hata kama kuwa sio vizuri mimi nataka unifundishe, alizungumza vile Elizabeth ambaye huyu hakuonyesha dalili za kwamba alikuwa anatania. Saa 7 za usiku ndio muda ambao wawili hawa walilala, na walipitiwa na usingizi mzito sana bila wao wenyewe kujijua, mpaka walipokuja kuamshwa na simu ya Elizabeth ambayo hii ilikuwa imesahaulika kwenye chaji. Eliza alikurupuka na kwenda kuchukua simu ile, ilikuwa ni namba ngeni, na kisha alipokea simu ile. Halo, nani mwenzangu? Aliuliza vile Elizabeth, na huko Joseph alikuwa kitandani anamtazama tu mpenzi wake mpya akiwa uchi kabisa. Oh, twaribu niambie, alizungumza vile Dr. Elizabeth ambaye alikuwa anajitikisa tikisa kuonyesha kwamba alikuwa amebanwa na mkojo. Okay, sawa sawa basi na kutumia namba ya baba Jose, mkaliache kwao pale pale, alizungumza pale Elizabeth na kukata simu na kisha alikimbilia bafuni. Sekunde chache ukasikika mkojo mwingi ulikuwa unamwagika huko bafuni.
Alipiga kelele Elizabeth sambamba na mchuruziko wa mkojo, alafu yakaanza kusikika maji ya bomba la mvua. Jose, njoo tuoge basi, alizungumza pale Elizabeth, na Joseph aliinuka kutoka pale kitandani, na huku dudu yake ilikuwa imesimama kweli kweli, na kulifuata begi lake akatoa simu yake ambayo hii ilikuwa na siku tatu haikuwa na chaji. Akaichomeka pale chaji ilipokuwa simu ya Elizabeth, na kisha aliingia bafuni ambako alimkuta mpenzi wake Elizabeth alikuwa chini ya bomba la maji ya juu. Eliza akamwagia maji. Yana ubaridi bwana, alishtuka vile Joseph, na kisha alimkamata Elizabeth na kumkumbatia kwa nguvu, na kisha alisimama naye chini ya lile bomba na wakaongeza kasi ya maji. Haya baridi bwana, hebu niache. Walikuwa wanacheza kwa pamoja na kufurahia kwa pamoja kule bafuni. Lakini ghafla Elizabeth aligundua kitu, akajitoa kwenye mikono ya Joseph. Umesimamisha? Mimi mwenzako bado kuna umalafu, wewe unasimamisha? Alizungumza vile Elizabeth, na huku alikuwa anajiziba maziwa na kitumbua chake kwa kutumia mikono yake. Sasa unadhani wahitaji kusimama kwa jinsi ulivyo mzuri? Alizungumza vile Joseph, kisha akaendelea tu kuoga. Baba Joseph pamoja na mke wake walikuwa wanamsubiria dereva wa taxi waliyeahidiana kwamba wapeleke hospitali kumuona Semeni baada ya kujifungua. Mara wakapokea simu kutoka kwa Taribu ambaye huyo alisema kwamba wamwelekeze kwao ili kusudi aje kuliasha gari, na wakamwelekeza. Na muda ule ule sasa dereva wa taxi alikuwa anaingia, ilibidi sasa wasubiri kwanza wageni wao ili kusudi wapokee hilo gari, na ikawa hivyo, ilibidi wamsubiri. Joseph, bwana, mimi naomba unifundishe kuua, alizungumza vile tena Elizabeth na kumstua Joseph ambaye huyu aliona sasa kumbe Elizabeth alikuwa tani. Unataka kumuua nani bwana Elizabeth? Aliuliza pale Joseph, na huku alikuwa anaficha mshtuko wake ambao alikuwa ameupata. Wakati ule walikuwa sebuleni tu wanapata kifungua kinywa. Joseph alikuwa amevaa taulo na Eliza alikuwa amevaa gauni jepesi. Nataka niwe namuua mwanamke yote ambaye atakutamani wewe na kutaka kukuondoa karibu yangu mimi. Hapo Joseph alicheka sana mara baada ya Elizabeth kuzungumza vile. Kwa ufupi ni kwamba siku tatu baadaye mama Elizabeth, yani Bi Aisha Hamisi yule kutokea Irani, aliingia nchini na kukutana na mwanae. Aliamua kuhamia kabisa Tanzania kuwa karibu na familia yake sasa. Mwenyekiti Tandara alifungwa kifungo cha maisha jela akiwa kilema wa miguu vile vile yote miwili. Mama Semeni pamoja na mume wake Bwana Kazembe walifungwa kifungo cha nje cha miezi 12, na huku Semeni alikuwa anapata msamaha kwa sababu alikuwa na mtoto mchanga. Dereva taxi alipata kazi kwenye hospitali ya Betere. Alikuwa ni kama msimamizi wa madereva wa magari ya pale hospitali. Dr. Leonard pamoja na mke wake Aisha waliungana na familia ya Kisona na kusimamia ndoa ya vijana hawa wawili, na kisha wote walisimamia na kumaliza utafiti wa dawa ile ya kuondoa vimbe kwenye vizazi vya kina mama, na waliipatia jina la Lizalea, ambayo dawa hii ilisaidia watu wengi sana na kuwapa umaarufu mkubwa sana. Na licha kwamba walitoa pesa kidogo katika kufanikisha hilo, lakini wao walipata pesa nyingi sana kutokea kwenye dawa hiyo. Kijana Joseph alihamishiwa kwenye kambi ya Chabluma, ikiwa ni ombi maalum ili kusudi aweze kuwa karibu na mke wake huyu Dr. Elizabeth, na kwa alikuwa anaendelea kuhudhuria darasa la ushauri wa tiba lililopo chini ya jeshi la polisi. Ilikuwa na mara baada ya RPC kuomba jeshini kutokana na mauaji yaliyofanyika huko porini. Walihisi kwamba akili yake bwana Joseph haitakuwa sawa kabisa. Dr. Elizabeth yeye kimoyomoyo alikuwa anamshukuru bibi yake na Joseph kwa kumpatia dawa Joseph, kwa sababu kitendo hicho ndio kilifanya wao wakutane. Dr. Elizabeth alifanikiwa kupata ujauzito kwa mume wake Jose, alijifungua watoto wawili mapacha. Na huu ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu nzuri inaitwa Kifo Mkononi, iliyoandikwa na mtaalamu mwenyewe Bwana Edgar Mbogo. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Karibu sana, tukutane kwenye simulizi ijayo. Na ni kweli kabisa hiki ni Kifo Mkononi.